Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Nitakwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Peoples! Peoples! Asanteni sana. Hey, ndugu zangu wa ACT Wazalendo. Nimeona marafiki zangu wengi sana hapa. Wengi sana. Na naomba nianze kwa kusema asanteni sana marafiki zangu kwa kunialika kuja kushiriki nanyi katika mkutano wenu mkuu wa chama. Sijashangazwa hata kidogo na mwaliko huu. Niliutegemea kwa sababu ni mwaliko wa marafiki. Ukweli wa Mungu ni kwamba hata msingenialika ningejileta mwenyewe. Halafu nione wa kuniambia hebu tuone kadi ya mwaliko. Nawashukuruni sana. Nyie ni marafiki wa kweli. Nyie ni marafiki wa kweli. Waswahili wanasema akufaaye wakati wa dhiki ndiye rafiki, na nyie ni marafiki wa kweli. Kwa sababu kuna kipindi mimi binafsi nilikuwa kwenye dhiki, na nilipoamka nililala siku kadhaa. Nilipoamka nikakuta niko kwenye nchi nyingine, mazingira tofauti, katika watu waliokuja kuniangalia na kunisaidia na kunifariji katika dhiki yangu, alikuja Maalim na alikuja na Babduni na alikuja na Ismail Jussa na alikuja na Salim Bimani, alikuwa nilimuona mahali. Marafiki zangu wa Zanzibari na Watanganyika wa ACT walikuja kunifariji kwenye shida ile. Kuna wengine sio tu walikuja Nairobi, wengine walinifuata hospitalini Leuven, Ubelgiji. Kaka yangu Zito alikuja mara mbili, sijui mara tatu, na alikuja na familia yake na mama na watoto kuja kumwangalia Uncle Lissu. Dada yangu Fatma alikuja Ubelgiji.
Na alikuwa ananililia lilia pale niko kitandani, nikaambia tafadhali bwana, haya yataisha. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi wote ni marafiki na ni marafiki wa kweli. Na kwa sababu ni marafiki wa kweli, naomba niseme hapa, niseme here and now, tuko pamoja na tutakuwa, tuko pamoja na tutakuwa pamoja. Kila mtu amezungumza habari ya ushirikiano, na nakubaliana na wote ambao wamezungumza ushirikiano. Tutashirikiana, lakini kwa sababu tunaelewa mitego ambayo tumewekewa kila mahali katika hili neno ushirikiano, kuna mitego mingi kweli kweli. Unaangalia hivi kama kipande cha mkate kuna ndoano. Itabidi kama watu wazima wenye akili zao na busara zao tuangalie kati ya hiki na hiki na hiki, wapi kuna ndoano na wapi kuko salama. Lakini niseme, nirudie tena, tutashirikiana, tuko pamoja. La pili, ndugu zangu, mimi siku zote nikiwa kwenye chumba kimoja au kwenye kikao kimoja, kiwe cha ndani au cha nje, na Maalim Seif Sharif Hamad, huwa ninakuwa mdogo sana. Na mara nyingi ujana una shida zake. Kuna watu wengi hapa nimewazidi umri, lakini kwa Maalim mimi ni kijana. Ujana una matatizo yake. Sisi vijana mara nyingi kwa sababu ya ujana wetu hatujui kwamba kuna watu ambao wameacha kuwa watu binafsi. Kuna watu ambao kwa sababu ya mchango wao katika historia ya jamii, katika historia ya nchi, wamekuwa ni taasisi. Maalim Seif Sharif Hamad is an institution. Ni taasisi. Umchukie, umpende. Maalim Seif Sharif Hamad is the historic leader of the Zanzibari people, whether you like it or you don't. Kama ni bei ya kupigania haki za Wazanzibari, Maalim Seif Sharif Hamad has paid more than his fair share. Wangapi humu mnafahamu kuwekwa kizuizini? Wangapi mnafahamu? Nikisema mnafahamu sio kile cha kusoma kwenye sheria, hicho hata mimi nakifahamu. Nani amewekwa kizuizini? Ukiwekwa kizuizini hutuhumiwi kwa kosa lolote, hushtakiwi kwa kosa lolote, huambi, yani unafungiwa tu. Unaadhibiwa bila kosa, unaadhibiwa bila hatia, hupelekwi mahakama yoyote ukaambiwa umekosa hivi. Nani miongoni mwetu hapa ameonja adha ya detention without trial? Maalim Seif Sharif Hamad na wenzake kina Babduni, nani mwingine? Suleiman Masud, Hamad Masud, wangapi? Sasa Na hiyo ni miaka ya 80, sio miaka ya 90 wakati tulishaingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, sio miaka ya 2000, sio jana, sio juzi. This man was in detention in 1987. Alikuwa anapigania haki wakati wote tulikuwa wengine tuko CCM, wengine tunanyonya, wengine hatujazaliwa. Kwa hiyo Maalim Seif Sharif Hamad ni taasisi, ni wachache watu wa aina hii wanazaliwa katika vipindi vichache katika historia. Kwa hiyo tunapaswa kumheshimu sana huyu mzee. Maalim, shikamoo. Sisi wa Chadema na mie mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya Chadema, hatutafanya jambo lolote la kuhujumu the historic nationalist and democratic aspirations of the Zanzibari people led by Maalim Seif Sharif Hamad. Hatutahujumu harakati za miaka mingi za Wazanzibari chini ya uongozi wa Maalim Seif Sharif Hamad. Hatutahujumu. You can take that to the bank. You can take that to the bank. Sisi wa Chadema na mimi mgombea urais wa Chadema na mgombea mwenza wangu Salum Mwalimu, hatutakuwa wa kulainisha ile kamba ambayo kwa miaka mingi imetumika kunyonga maslahi ya Wazanzibari. Sisi hatutakuwa wa kuilainisha. Tutasaidiana na ACT kuikata. Tutasaidiana na ACT kuhakikisha kwamba Zanzibar inaongozwa na viongozi wa Zanzibar. Kuna watu wanajidai ni viongozi wa Zanzibar, wametengenezewa Dodoma. Hao sio viongozi wa Wazanzibari. They are only maintained, wanawekwa madarakani na wale wa Dodoma. Wanakuwa maintained madarakani kwa nguvu ya mtutu wa bunduki wa huku. Na hiyo imekuwepo miaka mingi. Sisi wa Chadema tutasaidiana na ACT kuhakikisha kwamba kwa mara ya kwanza tangu mwaka 64 Zanzibar inakuwa na serikali ambayo Wazanzibari wanaweza wakasema hii ni serikali yetu. Tunataka sisi wa Chadema tunataka tusaidie. Nikisema atonement ni nini Kiswahili? Kuna madhambi mengi sana tumeyafanya, mengi sana, mengi mno. Madhambi ya Tanganyika kwa Wazanzibari ni mengi. Tunataka tusaidie kuhakikisha kwamba haya madhambi yanakoma.
Mbona maswali yanapungua, makofi yanapungua? Sasa ndugu zangu, huu ni mkutano mkuu wenu. Nisiwe mimi ndio the second keynote speaker, lakini nataka nizungumze pengine jambo moja la mwisho. Ndugu zangu, uchaguzi mkuu huu ni uchaguzi wa kihistoria. This is a general election like no other. This is a make or break general election. Fikiria hii miaka 5 imekuwaje? Halafu jaribu kufikiria tu tuongeze miaka mingine 5 kama hii. Fikiria tu itakuwaje? Manake tayari wanasema tutamuongezea atake asitake. Kwa hiyo ndugu zangu, uchaguzi mkuu huu is a make or break. Tukikosea tumekwisha. Tukikosea tumekwisha. We cannot afford to make any single error, however slight. Tukikosea, Tanzania hii ya vyama vingi kama tunavyoifahamu, kama ambavyo tumeifahamu toka mwaka 92, iko rehani. Na iko rehani kwa sababu ilitangazwa hadharani. Bahati nzuri hawajifichi. Walitangaza hadharani tarehe 6 Februari mwaka 2016, siku wanaadhimisha miaka 39 ya CCM. Ilikuwa Singida kwetu. Alisema ifikapo mwaka 2020 atahakikisha amemaliza vyama vya upinzani. We are still standing. We may be bruised and battered, we are still standing. Lakini fikirieni, fikirieni, tukimuongezea miaka mingine 5 itakuwaje? Kwa hiyo uchaguzi huu hauko sawa na uchaguzi mwingine wowote unaoweza kuufikiria wa miaka yote ya nyuma tangu mwaka 95 tulipofanya uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. We cannot afford to lose it. Na ni sisi ndio tutakaopoteza. Yeye hatashinda. Sisi ndio tutakao upoteza. Naomba nifafanue hapa. Leo hii hapa tunaposimama hapa, ule utabiri wa kwamba 2020 hakuna upinzani umefail spectacularly, au sio? Ukweli ni kwamba leo tuna nguvu, tuna organization ambayo hatukuwa nayo kabla ya 2015. Sisi wa Chadema tunawagombea kwenye majimbo 214 yote ya bara. Tunao. Hatujawahi kuwa na wagombea wa aina hiyo miaka yote ya nyuma. Na tunawagombea Zanzibar. Sasa tutabidi tuzungumze mambo ya ushirikiano, sawa? Tusikwazane, sio? Tusije tukasaidia kulainisha ile kamba ya kunyongea Wazanzibari. Lakini nachotaka kusema ni kwamba tuna nguvu kubwa. Baada ya vipigo repeatedly vya miaka 5, tumekomaa kweli kweli. Ule ule ujinga ujinga ulikuwepo wote umekimbia. Wote umekimbia. Na umekimbizwa na hivi vipigo. Kuna siku tutamshukuru John Pombe Magufuli kwa kutuondolea Tutamshukuru kwa vipigo vyake, kwa sababu vimetuondolea ubabaishaji mwingi. Sasa tuko tayari kwa ngoma ya Oktoba 2020. Lakini sio tu tuna nguvu, na nafahamu na ACT mna nguvu. Chama dhaifu hakiwezi kikafanya mkutano mkuu kama huu. Chama dhaifu hakiwezi kikawa na ilani ya uchaguzi ambayo nimeisikiliza hapa. Mmejipanga vizuri na niwapongezeni kwa hilo. Sasa sio nguvu yetu tu, vile vile ni matendo yao. Matendo yao ya miaka 5 yamewaondolea credibility kila mahali. Mimi nimekaa Ulaya miaka 3. Nilikuwa kitandani muda mrefu kweli kweli. Lakini nilipoanza kutembea tembea nimezunguka sana. Tanzania ya Magufuli haina rafiki hata mmoja nje, nchi za nje haina. Tanzania ya Magufuli leo hii katika ukanda wa Afrika Mashariki rafiki yao ni yule mrithi wa Pierre Nkurunziza. Hebu fikirieni, hebu fikirieni waheshimiwa. Fikirieni. Mwaka huu miezi michache iliyopita Rais Moi wa Kenya amefariki, au sio? Rais Moi ameenda kuzikwa na wakuu wa nchi wanne walioko madarakani. Amezikwa na wakuu wa nchi wawili waliostaafu, akiwemo marehemu Mzee Mkapa. Ameenda kuzikwa na waanzilishi wenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kaguta Museveni alikuwepo, Ben Mkapa alikuwepo. Wameenda kumzika mzee mwenzao. Amefariki Mzee Mkapa, na Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Nani aliyekuja? Niambieni. Nani aliyekuja kumzika Mzee Mkapa kutoka nje? Mrithi wa Nkurunziza. Mrithi wa Nkurunziza. Yaani kama unataka ushahidi kwamba Tanzania ya Magufuli imepoteza marafiki wa nchi yetu wote, mfano ni huo. Sisi wa Tanzania, pamoja na kwamba tuko Afrika Mashariki, lakini ni wanachama waanzilishi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, SADC. Sisi ndio tuliochangia mapambano ya uhuru wa nchi za Kusini mwa Afrika. We have always had a pride, a place of pride katika SADC. Leo hii tuko wapi katika SADC? Tuko wapi? Tumepoteza marafiki wetu wa kihistoria, tumepoteza majirani zetu. Mara ya mwisho mlimsikia Magufuli ameenda Addis Ababa lini kwenye kikao cha AU? Lini? Sasa nje ya Afrika ndio usiseme. Sasa nachotaka kusema ni kwamba mazingira ya kimataifa yamebadilika sana. Hana rafiki yeyote, hata wa China amewapoteza. Wa China wanataka kufanya biashara na watu wanaojua biashara. Sasa Magufuli anajua biashara? So internationally they are completely isolated, they are completely discredited. Ndani ya nchi wamefanyaje? Constituency kubwa ya CCM wafanya biashara. Kuna wafanya biashara hapa? Kwisha. Watumishi wa serikali, nani anayemuunga mkono humu? Wamebaki wanaimba imba nyimbo za CCM kwa sababu ya kutishwa tu. Sasa serikali ambayo sasa inategemea mapolisi tu, mapolisi tu na usalama wa taifa, hiyo Itadumu madarakani muda gani? Kwa hiyo nikisema sisi ndio tutakaoupoteza uchaguzi huu, na maana hiyo they have nothing left except brute force ya security forces. Sasa inabidi tutafute dawa ya hiyo. Na naomba nipendekeze kwenu alafu nishuke. Namba moja. Njia pekee ya wao kutushinda ya kwanza ni kutuengua wakati wa mchakato wa nomination, uteuzi. Hiyo ndio silaha pekee walionayo. Inabidi tuitafutie dawa. Na dawa yake sio kutegeana. Aanguliwe huyu ili mimi niingie. Dawa yake ni kuwaambia jaribuni muone. Jaribuni muone. Jaribuni. We will say this hadharani kwa watu wetu ili waelewe, na tutaisema kwa dunia ituelewe. Hatutakubali kuenguliwa kihuni ya mwezi Oktoba, ya mwezi Novemba mwaka jana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji ni ya mwisho. Tutaingia barabarani. Sinayataka Bwana Sisti. Tuking'olewa, tukienguliwa kihuni, hatutakubali. You can take that to the bank. You can take that to the bank. Na waombeni waheshimiwa wangu ACT, tuwe na kauli moja kwenye hili. Hakuna kuenguana, hakuna kuenguliwa. CCM isipate ushindi kwenye meza ya tume ya uchaguzi na wasimamizi wa uchaguzi. Na wale wasimamizi wa uchaguzi ambao huwa wanakimbia maofisi, wayakimbie this time waone. Wakiyakimbia ili tusimkute msimamizi atupe fomu au apokee fomu zetu tunapozirudisha, ajue hiyo ofisi ni halali yetu. Hatutakubali kuenguliwa kihuni. Tunataka tushindwe kwenye uchaguzi, kwenye ballot box, sio kwenye meza ya tume au ya wasimamizi wa uchaguzi. Sisi tumesema sasa, sasa. Naomba nimalizie, nimeshamaliza. Nimalize kwa kuwashukuruni sana, tena sana kwa mwaliko huu. Niwapongezeni kwa kazi iliyotukuka. Niwaombeni tushikamane, twende mbele pamoja. Uchaguzi huu ni wa kwetu. Nilitaka kusahau, wanasema waliambiwa wasimamizi wa uchaguzi, mimi nakupa gari na mshahara mzuri alafu unamtangaza mpinzani. Watawatangaza. Watatutangaza. Kwa sababu atakayediriki kuto kututangaza wakati tumeshinda, tutakutana barabarani. We will not accept anything. We will not accept anything less than free, fair, credible election. Tunataka watuelewe, rafiki atuelewe, adui atuelewe, dunia ituelewe. Na nafikiri dunia inatuunga mkono. Nawashukuruni sana, nawatakieni mkutano mwema. Niwapongeze wote. Kaka yangu Bernard, kaka yangu, nikupongeze sana. Karibu kwenye mapambano.
Huku ni kugumu. Huku ni kugumu. Na sisi tuna miaka 5 ya kuthibitisha jinsi huku kulivyo kugumu. Sasa kama umeingia mara hii, I truly hope uko tayari. Uko tayari kwa magumu ya huku. Nawashukuruni sana, Mungu awabariki. Tuendelee na kazi. Asanteni sana.
Asante DJ. Yes.
Na chama changu pekee, uzalendo wangu mie, na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie, na chama changu pekee. Mtanzania mwenzangu, hili lipo ndani ya uwezo wetu. Muda ni sasa wa kuongoza nchi yetu, chama imara kwetu na kizazi chetu. Muda ni sasa, tuamue. Nitakwenda popote, mguu kwa mguu, anga kwa anga, ujumbe ufike, sitofia chochote mie. Kiu yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa. ACT Taifa kwanza, mabadiliko ni sasa. ACT ya uadilifu, mabadiliko ni sasa.
Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Tumeungana, tumesimama, tunaitetea nchi yetu Tanzania. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. Uzalendo wangu mie na nchi yangu mie, ndo nguzo yangu mie na chama changu pekee. ACT.
Asante, asante sana. Asante sana DJ, asante sana makamu mwenyekiti wa Chadema ambaye pia ni mgombea mtarajiwa, mgombea aliyepitishwa jana kwenye mkutano mkuu wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Tundu Antiphas Lissu, kwa maelezo, salamu na hotuba nzuri yenye mantiki kubwa ambayo naamini wajumbe wa mkutano mkuu na wa Tanzania watakuwa wanaifanyia kazi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.